Twende tukamfahamu mwanamama Maria Antoniette aliyewahi kuwa malkia wa Ufaransa kwenye karne ya 18. Mwanamama Maria Antoniette alizaliwa kama binadamu wengine katika taifa la Austria mwaka 1755 Novemba tarehe 2. Alikuwa ni mmoja ya mwanamke mzuri sana kwa wakati huo. Kipindi akiwa katika ubora wake, alikuwa ni mmoja ya mwanamke ambaye alitikisa sana bara la Ulaya, kwa maana kwamba hakuwahi kuwa na upinzani katika bara la Ulaya. Mwanamama Maria Antoniette kwa jina lake kamili anafahamika kama Maria Antoniette Joseph Johanna. Hiyo ndio jina lake la asili, lakini kwa kifupi wasomi wengi wanamfahamu kama Maria Antoniette, kama mke pekee aliyependwa na mfalme ambaye anafahamika kama Louis wa 16 huko Ufaransa. Maria Antoniette ni mmoja wa wanawake ambao katika historia ya dunia na katika historia ya sasa hawatakaa wamsahau kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye maringo sana. Dada zangu wa siku hizi wanajua wanaringa, lakini wasingeweza kufikia maringo ya Maria Antoniette, malkia huyu wa Ufaransa ama mke wa Louis wa 16. Itakumbuka mwanamama Maria Antoniette anashutumiwa sana na kulaumiwa sana kwa kuwa na uongozi mbaya ama kumshawishi mume wake kuongoza taifa la Ufaransa kama anavyotaka yeye. Na kuna wengine pia wanaona kama Maria Antoniette alilifilisi bara la Ulaya, aliifilisi Ufaransa, kwa maana kwamba alikuwa na matumizi makubwa sana kwa wakati huo mpaka kupelekea kulifilisi taifa la Ufaransa. Japo shutuma hizi zimepingwa sana wasomi wengi duniani kote kwa sababu iliyopelekea kuanguka kwa taifa la Ufaransa ama kukamatwa ama kupinduliwa kwa King Louis wa 16 ilikuwa sio Maria Antoniette, maana kwamba tayari Ufaransa ilikuwa imekwisha oza zamani sana. Maria Antoniette ana mambo mengi ya kushangaza na ya kusikitisha kwa. Jambo la kwanza ni kwamba tunataka kufahamu kwamba Maria Antoniette aliolewa katika umri mdogo sana. Aliolewa akiwa katika umri wa miaka 14. Ni jambo la kawaida sana, lakini hata vijijini kwetu tunao watu wanaolewa katika umri huo, lakini sio kiasi hicho. Tumezoea hata vijijini kwetu huko, ukienda Njonjo ama ukienda Njoro au ukienda Tandahimba ama ukienda Mtima Mwenge ama ukienda wapi, kuna dogo zote pia ambao wanaolewa katika umri mdogo sana. Lakini Maria Antoniette alizidi bwana. Kuolewa katika umri wa miaka 14, na alifanya hivyo mwaka 1000, ilikuwa ni mwaka 1770. Aliamua tu kuolewa na mfalme wa Ufaransa ama King Louis of 16 ama Louis wa 16. Lakini inasemekana kwamba hata baada ya kuolewa King Louis hakuwahi kulala na mwanamama Maria Antoniette kwa muda wa miaka 7. Yaani unaoa lakini hakuna kufanya tendo lolote lile ama kufanya naye mapenzi ama kumzalisha ama kumsogelea hata kwa kumkisi, hakuna. Kwa alikaa naye kwa muda huo wa miaka 7 ndipo alipoanza kulala naye, mpaka alikuja kuzua sintofahamu kwamba pengine King Louis alikuwa hawezi kuzalisha. Ilifika hatua mpaka watu wengi na vijana wengi na wasomi wengi walikuwa wanaamini kwamba pengine King Louis alikuwa hawezi kufanya kupiga mapigo, ama wengine wanasema joka la kibisa, ama wanasema wengi pengine King Louis alikuwa hawezi, alikuwa hazalishi, hana uwezo, hana nguvu za kiume. Lakini haikuwa hivyo bwana. Kumbe alikuwa anamsubiria Maria Antoniette akue kidogo. Kulala na mtu mwenye miaka 14 inahitaji moyo kidogo. Mtu tena moyo sio moyo wa Mungu, unahitaji moyo wa kishetani kidogo. Alimvumilia mpaka mwaka 1780 huko ndipo alipoanza kulala naye, na baadaye pia kupata mtoto wake wa kwanza kabisa na Maria Antoniette. Tuachane hizo stori zake kuhusu Maria Antoniette. Tukamwangalia maajabu ambayo alishakuwa kuyafanya. Kwanza inasemekana kuwa ni mmoja mwanamke laini sana, mwanamke ambaye alikuwa na ngozi laini, yani nyororo, kuliko wanawake wote kwa kipindi hicho barani Ulaya. Kiasi kwamba alikuwa hatoki ndani kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka 5. Ikifika sehemu alikuwa akitoka ndani, nchi nzima ilikuwa inalindima, yani watu zaidi ya 5,000 ama 10,000 waenda kumwangalia Maria Antoniette, kwa maana kwamba kwanza naomba nikushangaze kidogo. Ilipofika mwaka 1775 mpaka 1780 huko baadaye, Maria Antoniette alikuwa haonekani mtaani. Watu wengi wa Ufaransa wanasikia kama stories tu kwamba mfalme wao King Louis wa 16 ameoa mwanamke ambaye ni kigoli kutoka Austria, lakini hawakuwahi kumuona. Kulingana na uzuri wake na mvuto aliokuwa nao Maria Antoniette, watu wengi wana shauku ya kumuona. Walikuwa wanasikia tu stori zake, jinsi alivyokuwa mzuri, mtoto mrembo mlaini, ambaye kwa wakati huo bara la Ulaya kulikuwa hakuna mtu kama Maria Antoniette, malkia wa Ufaransa huyu. Ilifika sehemu alikuwa akitoka nje watu zaidi ya 5,000 mpaka 50,000 mpaka 60,000 walikuwa wanakusanyika kumwangalia Maria Antoniette tu.
Hebu jiulize alikuwa na uzuri wa namna gani? Watu walikuwa wazuri bwana kipindi hicho, sio sasa hivi ambao tunalazimisha mara tumepaka si macrolite maana vitu gani gani huko. Mwisho wa siku tunapaka paka maparachichi. Maria Antoniette alizaliwa katika staili hiyo tu. Alizaliwa mzuri. Kipindi hicho hamna mambo yote ya kupaka paka si kufanyaje. Alikuwa amezaliwa na mama yake. Toka tumboni mama yake alikuwa ni mtoto mzuri ambaye anavutia, mlaini, mrembo ambaye wafalme wengi walikanyagana sana kumpata. Ilifika sehemu mwaka 1775 mpaka 1700 mpaka 1800 alikuwa akitoka nje tu watu 50,000 mpaka 60,000 wanakusanyika, na kuna wakati walikusanyika watu zaidi ya 50,000, na katika mkanyagano huo, katika kugombania kumwona Maria Antoniette walikufa zaidi ya wasiopungua 30 mpaka watu 40, kisa tu wanataka kumwona mama na mama Maria Antoniette. Alikuwa ni mzuri kiasije? Alikuwa ni mtu ambaye anaringa sana. Kwanza alikuwa akanyagi chini. Kwanza alikuwa huwezi kumuona kirahisi rahisi mtaani au akizunguka zunguka. Kwanza alikuwa hali makande, hali ugali, hali ni alikuwa anakula keki tu. Maisha yake yote yalikuwa anakula keki. Ulikuwa ukiingia kwenye palace au kwenye jumba la kifalme, utabonge ya keki imewekwa huko ndani kwa ajili ya Maria Antoniette. Lakini pia chakula chake kikubwa ambacho alikuwa anapenda sana kula, ukiachia mbali keki, Maria Antoniette alikuwa anapenda sana kula chocolate. Na ndivyo jinsi ilivyo mpaka sasa hivi. Watoto warembo warembo wanapenda vitu laini laini. Atakwambia uninunulie chocolate, au nunulie si ice cream. Ndivyo jinsi ilivyo hata kwa Maria Antoniette, na hisi ndio ndio muasisi wa kula chocolate. Alikuwa anakula sana chocolate kuliko kitu kingine chochote kile. Na hata kipindi chake basi akiwa yeye bado yuko hai nchini Ufaransa, keki zilikuwa ni bei ghali sana. Keki alikuwa anakula yeye mwenyewe tu. Hakuna mtu mwingine yote alikuwa anaruhusiwa kula keki zaidi ya Maria Antoniette hapo Ufaransa. Mfalme Malkia huyu ambaye aliishi miaka, hakuishi sana, hakuwa na bahati sana ya kuishi, anasadikika sana kufanya mambo makubwa sana ya ajabu mpaka kufikia hatua kuifilisi Ufaransa, kwa sababu King Louis wa 16 alikuwa hana namna, alikuwa hasikilizi, haoni, alikuwa kipofu, amekufa, ameoza, alikuwa ambiliki. Chochote alichokuwa anafanya alikuwa anafanya kwa ajili ya Maria Antoniette. Mungu akupe nini? Mungu akikupa mke mzuri ni matatizo, akikupa mke mbaya pia ni matatizo vile vile. Kupa mke mwenye makalio makubwa ni matatizo. Jamani wanawake tuwafanye nini? Ndio maana Mungu ametuambia tuishi nao kwa akili, lakini pia hata tukitumia akili za kawaida bado mambo ni yale yale. Maria Antoniette na sifa kadha wa kadha ambazo nataka nizielezee hapa. Kulingana na uzuri wake na mvuto wake, alikuwa ni mwanamama ambaye pia alikuwa ni mvivu sana, kama ilivyo warembo wengi. Utasikia mimi siwezi fanya hiyo kazi. Ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa Maria Antoniette. Alikuwa ni mvivu wa kufa mtu. Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, alikuwa anapenda kubebwa tu wakati wote. Alikuwa ni mwanamke ambaye ni mlaini kupita maelezo. Bora hata sasa hivi. Alikuwa hajigusi, alikuwa hagusi chochote kile. Huyo ndo Maria Antoniette huko Ufaransa. Twende mbele kidogo. Kama nilivyokuambia mwanzo, Maria Antoniette aliolewa akiwa katika umri wa miaka 14. Na aliolewa akiwa bado bikira. Mpaka alikuja kuguswa ama kuvunjwa bikira yake na mfalme na King Louis baada ya miaka 7 katika umri wa miaka 21. Ndio ilikuwa sifa yake kubwa. Lakini pia Maria Antoniette alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwanamama ambaye mwenye mvuto kupita maelezo, ambaye wafalme wengi walipambana kumpata lakini hawakumpata, isipokuwa alifahamika, alibahatika mtu mmoja tu ambaye ilibidi amuoe akiwa katika umri mdogo, maana angesema amsubiri tu basi ingekula kwake mazima. Maana vizuri bana huwa havikai sokoni. Maria Antoniette vile vile alikuwa tayari katika jiji la Ufaransa, alikuwa mpaka amejengewa kijiji chake kulingana na uzuri wake mwenyewe, yani mpaka afikia hatua taifa la Ufaransa likajenga kijiji kwa ajili ya Maria Antoniette hapo Versailles miaka ya nyuma sana. Maria Antoniette pia alikuwa ni mmoja mwanamama ambaye hakuwa na bahati sana ambaye na uzuri wake, maana kwa maana kwamba lawama nyingi zilienda kwake miaka ya nyuma kidogo. Wanawake wengi walimlaumu, vijana kwa wazee walimlaumu kwa sababu wanadai kwamba Maria Antoniette ndio alichangia pakubwa sana kwa matatizo ya Ufaransa miaka ya 700 huko. Twende kazi kidogo. Mbele kidogo baadaye, baada ya vuguvugu la mabadiliko la kumuondoa madarakani King Louis wa 16, basi Maria Antoniette hakuwa na bahati tena. Alikamatwa bwana. Baada ya kukamatwa na tuhuma kubwa ambazo walikuwa na mlaumu wa Sakatonge ni kwamba Maria Antoniette na uzuri wake amesababisha nchi imeyumba kiuchumi. Sababu mwanaume huyu ambaye ni King Louis ambaye ni mume wake alikuwa amsikilizi tena. Hali ilikuwa ni mbaya. Alikuwa na matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya fedha za umma, lakini pia alikuwa analinga kupita maelezo pamoja na mwanamke ambaye halikuwa ajali sana watu wa chini. Hivyo alimchukia vibaya mno. Japo katika taarifa za asili kwa Maria Antoniette alikuwa pia anapenda sana watoto wadogo, alikuwa anawapenda sana. Katika jumba lake la mfalme muda mwingi alikuwa yupo na watoto. Twende kidogo mbele kidogo. Maria Antoniette pia mbali na kwamba alikuwa na mfalme, lakini pia aliwahi kuichepuka. Kumbe malkia na wenyewe pia wanachepuka.
Alikuwa anachepuka na jamaa mmoja hivi kutoka Denmark aliyefahamika kama Ex Vons. Yaani ambaye na kwamba alikuwa ni mke wa mfalme, alikuwa anachepuka kwa siri. Acha bwana. Oh, mimi sichepuki, na nikakwambia wakina mpaka makwini wanachepuka, sembuse binadamu wa kawaida. Kuchepuka kupo pale pale. Anayekwambia chepuke amekudanganya, tena umwangalie vizuri sana. Twende kidogo mbele kidogo. Maria Antoinette mwaka 1789 katika vuguvugu la kumuondoa madarakani King Louis. Amna rangi aliacha kuona. Walimkamata vizuri sana. Baada ya kumkamata, baadaye walimchukua wakaenda kumkata kichwa yeye na mume wake. Lakini baada ya kumkata kichwa ilikuwa ni mwaka 1993, 91 kuelekea 93 ndipo aliponyongwa. Kuna vitabu nasema kwamba alikuja alinyongwa ama kukata kichwa mwaka 1900, mwaka 1700, mwaka 1795. Samahani, Maria Antoinette alikamatwa yeye na mume wake mwaka 1789. Alikuja kunyongwa mwaka 1000, ilikuwa mwaka 1795 huko Ufaransa. Maisha yakawa yameishia hapo. Lakini kabla hajanyongwa aliomba mwalimu Mungu sana, lakini pia aliomba kitu kimoja tu waliokuwa wanataka kumnyonga. Aliwaambia hivi, jamani, samahani sana, mnaninyonga leo, ninyongeni, lakini mimi sio chanzo wa matatizo ya taifa la Ufaransa, bali matatizo yalikuwepo tangu zamani. Ila waambieni watoto wangu, waambieni familia zangu, watu wangu ambao wamebaki wako hai, wasije wakalipa kisasi. Waambieni kunyongwa kwangu kusisababisha wakaja kulipa kisasi miaka baadaye. Huo ndio kwa ujumbe ambao Maria Antoinette aliwaachia watoto wake kwamba wasije wakajisikia vibaya wakalipa kisasi. Kunyongwa kwake ilikuwa ni haki yake, maana hamna namna ambayo ingeweza kujitetea. Huyo alikuwa ni Maria Antoinette. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja kuona katika sehemu ya pili kumuelezea kiundani zaidi Maria Antoinette alikuwa ni nani. Alikuwa ni mwanamke mwenye malingo sana ambaye katika nyakati za sasa hakuna kumfananisha naye. O, sasa hivi mimi nalinga, unajishembendua kisa umepewa kitako, unajishembendua kisa umepewa sura, lakini unasema kwamba sura hata mbuzi anayo. Cha msingi ni tabia tu. Kwenye mambo ya sura hapo tutavumiliana. Wapo watu walilinga sana miaka ya nyuma lakini ikashindikana. Bana, hata ulinge vipi, lakini mwisho ukifika umefika tu. Asanteni sana. Tukutane katika sehemu ya pili katika Ijue Afrika na habari za Marie Antoinette.